Karibu Rungwe FM Radio 102.5 sauti ya ukweli. Pia karibu sana online TV Isaya Kapagi TV. Nawapenda sana nyinyi ambao mnaendelea kusubscribe, na wafurahia sana wale ambao mnaendelea kucomment, na wafurahia sana wale wote ambao wanaendelea kushare. Mungu akubariki sana. Rafiki yangu mmoja yuko Marekani pale akasema, mchungaji, nakusikiliza sana na najitahidi kushare na wengine. Naomba na wewe unasikiliza masomo mazuri kama haya, usiache kushare kwa wengine, ili masomo haya yafanyike baraka kwa wengi. Maneno haya ni maneno yenye uzima, ni maneno ambayo yanaponya. Wengi wanapokea miujiza, wengi wanabarikiwa, wengi wanaombewa, wengi wanamuona Mungu. Usiache kuendelea kusikiliza. Moja kwa moja twende tulisikilize somo letu zuri la leo. Somo letu la leo, sauti tatu za ajabu. Sauti tatu za ajabu. Sauti tatu za ajabu. Sauti tatu za ajabu. Ndugu zangu, kuna sauti tatu ambazo zinamsumbua binadamu, ambazo zinatusumbua wewe na mimi, ambazo zinatusumbua sisi katika maisha yetu usiku na mchana, na wengi hatujazitofautisha sauti hizo. Imempendeza Mungu leo aweze kutufundisha hizi sauti, aina tatu za sauti ambazo zinatofautiana ndani mwetu, zinatusumbua ndani mwetu, na Mungu leo atatufundisha kwa mapana na marefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti hizo, sauti ya kwanza ni sauti ya Roho wa Mungu au sauti ya Mungu. Watu wengi hawajifahamu sauti ya Mungu. Watu wengi wanafikiri Mungu yuko mbali sana, kwa hiyo haongei na wao. Mungu anaongea na sisi. Iko sauti ya Mungu ambayo kila siku inaongea na wewe, lakini hujaifahamu. Sauti ya pili, sauti ya moyo wako, sauti ya nafsi yako, moyo wako. Moyo una sauti, nafsi ina sauti. Namba tatu, sauti ya mwili wako. Mwili una sauti. Mwili unatoa sauti. Naumwa, nasikia vibaya, nasikia hiki, ni sauti ya mwili. Mwili ndio unasikia vitu hivi. Sasa twende moja kwa moja tuangalie, tuzame ndani zaidi. Wapendwa, wengi tunaishi duniani bila kujua umuhimu wetu, bila kujua thamani yetu, bila kujua heshima tuliyo nayo, bila kujua umuhimu tulio nao sisi mbinguni na duniani. Tunachezea utu wetu, tunachezea kile kitu cha thamani alichotupa Mungu. Hatujajua, hatujafahamu. Laiti kama sote tungelifahamu umuhimu tulio nao mbele za Mungu, thamani tulio nayo mbele za Mungu, tusingeuchezea utu tulio nao, tusingeichezea thamani ya utu tulio nao. Hebu tuangalie katika Zaburi ya 139, Zaburi ya 139 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 14. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Sasa watu wengi hatujui sana kwamba tumeumbwa kwa ajabu sana. Mwanadamu umeumbwa kwa ajabu, mwanadamu tumeumbwa kwa ajabu. Tuko tofauti na kitu chochote unachokifahamu. Right, kama tungelijua uthamani wetu, tusingechezea maisha yetu, tusingechezea uhai tulio nao. Tuna kitu cha thamani. Wewe uko tofauti sana na V8, uko tofauti kabisa na Benz, gari la aina ya Benz. Wewe mwanadamu uko tofauti na ndege jet, ndege yoyote unaifahamu. Wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote. Hivyo vyote vinaendeshwa na wewe, hivyo vyote vinafanywa na mwanadamu. Mwanadamu, wewe ni wa thamani, ni tofauti na jengo lote la ghorofa refu kiasi gani.
Wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote, ni wa thamani kuliko dhahabu yoyote duniani au almasi au tanzanite. Mwanadamu ni wa thamani kubwa, mwanadamu ni wa thamani kuu, sisi ni wa thamani kuu. Tumeumbwa ili tuishi milele, tumeumbwa ili tuishi milele, tumeumbwa kama Mungu. Hii kitu cha ajabu sana. Tumeumbwa kama Mungu. Angalia Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linazungumza hivi. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, na tumfanye mtu. Hebu sikiliza maneno mazuri haya ndugu zangu, sisi tuliumbwa kama Mungu mbinguni. Iliumbwa roho yako kwanza kama Mungu. Tuliumbwa kama Mungu, roho isiyokufa, roho isiyo na mwisho, mwili na roho visivyo na mwisho, vile vya mbinguni ndivyo tulivyoumbwa. Halafu Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Unaona pale Mwanzo 1:26 Mungu alituumba kama yeye. Alikuwa Adamu alikuwa huyu kiumbe yuko mbinguni kama Mungu, mwenye kuishi milele, mwenye kujua yote, mwenye kufahamu yote, asiyepungua na chochote. Mwanzo 1:26. Lakini Mwanzo 2 mstari wa 7 tunaona sasa Mungu huyo anamtoa yule kiumbe aliyemuumba mtu, anamleta sasa katika ardhi ya dunia hii, anaukoroga udongo. Akiukoroga udongo sasa Mungu baadaye tunaona anapuliza pumzi ya uhai. Maana yake nini? Roho sasa kutoka mbinguni sasa ndio inakuja ndani ya mwili. Mungu atukuzwe. Tumeumbwa kwa ajabu sana mimi na wewe. Haleluya. Unaona, tumeumbwa kwa tofauti, tumeumbwa kama Mungu. Ndugu zangu, napenda kila mtu ajue Mungu ni roho. Ukisoma katika Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yohana 4:24. Mungu wetu ni roho, hana mwisho. Hana mwanzo wala hana mwisho. Mungu anadumu milele na milele, hafi. Yupo, alikuwepo na ataendelea kuwepo. Na mbinguni ndiko kiti chake cha enzi. Ukisoma Mathayo mlango wa 5 mstari wa 34, Biblia inasema mbinguni ndiko kiliko kiti chake cha enzi, na duniani ni mahali pake pa kuweka miguu. Angalia katika neno la Mungu katika Mathayo sasa mlango wa 5, Mathayo mlango wa 5, angalia Biblia inasema 5:34, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 34, anasema hivi 5:34, Biblia inasema hivi. Angalia Mathayo 5:34. Tutasoma baadaye, hebu tusonge mbele zaidi. Nataka kusema kwamba ndugu zangu, Mungu wetu hana mwisho. Yeye ndiyo utajiri wote. Hebu tuangalie katika Mithali 8:18. Mithali 8:18. Mithali 8:18. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Mungu wetu ni tajiri. Mungu wetu ni tajiri. Sayari unazoziona zote ni mali yake. Mbingu unazoziona zote ni mali yake. Wanyama wote ni mali yake. Halafu sasa neno la faraja, mimi na wewe sisi ni warithi. Yaani sisi wanadamu wote tunaoishi katika dunia hii, sisi ni warithi wa hizo mali. Angalia katika Rumi 8 mstari wa 17. Warumi 8:17. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Mwanadamu Mimi na wewe sasa tumeumbwa tuwe chini ya huyo tajiri wa vitu vyote. Hivi vitu vyote viko chini yetu, ni mali yetu, ni vya kwetu. Hatutofautiani, wote tunakula, tunakunywa maji yale yale, tunakula ugali ule ule, tunakula wali ule ule. Sisi wote ni watoto wa Mungu, tumeumbwa turithi utajiri wa Mungu. Hiyo ndiyo thamani ya mwanadamu, ila mwanadamu hajajua. Sasa mwanadamu hajafahamu kwamba tumepewa heshima kubwa kiasi hiki. Sasa tusonge mbele. Shetani na yeye ni roho, yuko kuzimu hapa chini katika giza. Aliumbwa akae katika raha mbinguni, lakini aliasi, alimkufuru Mungu, alifanya uasi mbinguni. Mungu kwa kumtumia malaika Mikaeli alimfukuza shetani mbinguni. Sasa yuko hapa duniani na hapa juu mbingu ya kwanza na ya pili, na huku chini kuzimu. Yuko kwenye anasubiri kwenda kuteswa. Shetani ni roho, ni roho pamoja na mapepo wake wameandaliwa ziwa liwakalo moto na kiberiti, pamoja na majini, pamoja na nguvu za giza. Nataka tuelewane hapo. Shetani naye ni roho, Mungu ni roho, lakini binadamu sisi tuna mwili, wakati huo huo tuna roho iliyo ndani yetu, tuna miili. Hiyo ndo tofauti ambacho watu tunashindwa kuelewa, tunashindwa kutofautisha. Mwanadamu tofauti yake, aliumbwa katika roho, nimekwambia, lakini baadaye akaumbwa mwili. Ulipoumbwa mwili ndipo ile roho ikaja kukaa ndani ya mwili. Hiyo ndiyo tofauti, kwamba mimi na wewe sisi ni mwili, lakini huo mwili ndani yake kuna roho ya uhai, ambayo hiyo roho huwa inatoka siku ya kufa. Unapokufa roho inatoka inamrudia Mungu aliyeiumba. Sasa angalia katika Mhubiri mlango ule wa 12, Mhubiri sasa mlango wa 12 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema hivi. Mhubiri 12 mstari wa 7, nayo mavumbu irudia nchi kama ilivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa. Unaona? Kwa hiyo unapokata roho ndicho kinachotokea, roho inaenda mbinguni, na mwili unabaki hapa kwenye ardhi. Unaweza kuona. Sasa twende tukimbie mbele zaidi, tuangalie sauti tatu za ajabu. Sasa ndani ya mwanadamu huyu mwenye roho na mwili, ndani yake huyu aliyeumbwa tofauti, kama tulivyoona katika Zaburi, tumeona kwamba tumeumbwa kwa tofauti. Huyu mwanadamu sisi, mimi, kuna sauti za kushangaza, kuna sauti ambazo usipozielewa zitakuchanganya, zitakusumbua, na badala ya kwenda kukaa na Mungu milele bila kuzijua hizi sauti, utajikuta unaenda kukaa jehanamu ya moto milele. Nazo zinaongea ndani ya mtu mmoja mmoja, kila siku, kila saa, kila sekunde, na kufanya mapambano ya kushangaza ya kukuchanganya wewe binadamu. Moja. Sauti sasa hizo tatu, tunaanza na sauti namba 1, sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Watu wengi sauti ya Roho wa Mungu inalia ndani mwako, inalia ndani mwako, inaita ndani mwako, inaita, inagonga, inatoa sauti, inaonya, lakini hatuisikii wala hatuijui kutokana na kuwepo kwa sauti hizo tatu nilizokuambia. Hivyo tunashindwa kutambua ipi ni ipi, tuifuate ipi. Unajua, kwa wale wanaoendesha magari wanajua, ukiendesha gari spidi kubwa utaona lile gari linapiga alarm kukuonyesha kwamba mwendo unaokwenda nao si salama, si mwendo mzuri, punguza mwendo. Sasa utasikia alarm ikigonga kwamba punguza mwendo, ukipata ajali katika spidi ulionayo utaanguka. Kwa ni kitu tu kinalia, alarm inalia, huwezi kusikia sauti, lakini ndani ya moyo unajua hii ni alarm inanionya kwamba nipunguze moto nisije nikapata ajali.
Vile vile sisi ndugu zangu, kuna sauti ambazo ukizisikiliza, sasa ndo tunakwenda kwenye tofauti ya sauti hizo. Ukisikia sauti ya namna hii, unajua ni Mungu anaongea na mimi. Hebu sikia katika Warumi, tusome kwanza Warumi mlango ule wa, angalia Warumi sasa, mlango ule wa 8, Warumi 8. Sikiliza kwa makini maneno ya Mungu, mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Warumi 8:15, 17. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twaitwa Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Yani sisi wanadamu wote, pamoja na wewe unasikiliza somo hili, ni mwana wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutakaswa na kutukuzwa pamoja naye. Aha, Roho ya Mungu analia Aba ndani mwa kila mtu, hata kama wewe ni mtenda dhambi kiasi gani, hata kama wewe unajiona huna Mungu kiasi gani, Roho ya Mungu inalia Aba ndani mwako. Roho ya Mungu inaongea, inapiga aramu. Roho ya Mungu inaonya ndani mwako. Sauti ya Mungu inaongea. Nataka nikwambie hivi, ukisikia, ndugu yangu unayesikiza mahubiri haya, ukisikia ndani ya moyo wako kuna sauti inakwambia tubu basi, tubuni, acha dhambi, okoka, fahamu sasa, hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Na hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kusikia sauti ya namna hii. Wote wanadamu wote wa dini zote, huwa kuna neno linakuja, tubuni, okoka, tubuni, acha dhambi. Ukisikia sauti hiyo, ujue ni sauti ya Roho wa Mungu, ujue ni sauti ya Mungu. Angalia Mathayo mlango ule wa 3 mstari wa 2. Shida yetu ni kwamba tulifahamu neno. Tungelifahamu neno, tungejua hii sauti inaongea na mimi ni sauti ya nani. Angalia Mathayo 3:2, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sikiliza, unaposikia ndani ya moyo, tubu basi, tubuni basi, fahamu kwamba hiyo ni sauti ya Mungu inaongea ndani ya moyo wako. Rafiki zangu, siku hizi za mwisho kuna sauti inaongea na watu wengi. Kuna watu wengi wanasikia sauti kama hii, lakini hawaelewi hii sauti inatoka wapi, hii sauti ni ya nani? Nataka nikwambie neno la ajabu ya kwamba siku hizi ndizo siku zile za mwisho mwishoni ambazo Mungu amejifunua ndani ya mioyo ya wanadamu na kuongea na watu, na anaongea na wewe hata kama ni mtenda dhambi kiasi gani, Mungu anaongea. Danieli 12 mstari wa 10, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya wataendelea na mabaya, wala hataelewa mtu mabaya awaye yote. Bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa. Walio na hekima manake wanaomsikiliza Mungu. Wanaomsikiliza Mungu. Sisi wote tumeumbwa tunasikiliza Mungu. Mungu anaongea na wewe, anaongea na wewe. Tubu basi. Unasikia sauti nakwambia tubu basi, okoka sasa, acha dhambi, acha vitendo vichafu. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Ukisikia tengeneza mambo yako. Ukisikia unafanya dhambi alafu kuna sauti nakwambia tengeneza mambo yako, ujue hiyo ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ndani kunauma, ndani kunaumia, yani kama hivi unapolisikia neno hili unasikia mahubiri kama haya, unasikia moyo unauma, halafu kule ndani ya rohoni kule unasikia roho ile inaenda spidi, yani kana kwamba kuna kitu kinataka kutokea. Unaposikia mfano jehanamu ya moto, au mchungaji anasema jehanamu ya moto, au unasikia kifo hicho kinakuja mbele yako, au uko msibani unaona mtu anazikwa, alafu mchungaji anazungumza na wewe utakufa, alafu unasikia kuna kitu ndani ya moyo, ndani ya roho, sio moyo, ndani ya rohoni kule kinaongea, Tengeneza mambo yako, rekebisha mambo yako, ujue hiyo ni sauti ya Mungu inabisha hodi, inasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea na wewe kwa sababu Mungu hapendi awa yeyote apotee. Mpigie makofi Bwana wetu Yesu Kristo. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 mstari wa 9 anasema Mungu anakawia, anachelewa kuja kulinyakua kanisa. Kwa nini? Kwa sababu hapendi awa yeyote apotee. Kwa hiyo sasa anaongea na kila mtu. Na sasa hivi, jana, juzi, mwezi uliopita, Mungu ameongea na wewe, Mungu amezungumza na wewe, ila hukujua kwamba ni sauti ya Mungu. Ukisikia sauti nakwambia tubu dhambi zako, manake Mungu anaongea na wewe. Watu hawajafahamu ya kwamba Mungu hataki twende motoni, hataki tukatendwe mabaya jehanamu ya moto. Mungu anataka tuokolewe. Mungu anataka wewe uokoke, anataka sote tuokoke. Watu hawajafahamu, wanafikiri Mungu ni katili kiasi hicho. Ngoja nikwambie, katika Yeremia 29 mstari ule, Yeremia 29 mstari wa 11, neno la Mungu linasema hivi. Yeremia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mawazo ya Mungu juu yako, mawazo ya Mungu juu yangu, hata kama ni mtenda dhambi kiasi gani, Mungu anakuwazia kukupa tumaini jema. Tumaini jema lipi? Anakuwazia kwamba siku yako ya mwisho unapofika, anatamani akuone tena mbinguni, anatamani akakae na wewe kule mbinguni kwa jina la Yesu. Anatamani urudi katika ufalme wake, anatamani ukakae na yeye. Ndiyo maana hakuna mtenda dhambi ambaye Mungu haongei naye, hata kama ni jambazi sugu, Mungu anamwambia tubu, acha dhambi zako. Ukisikia sauti hiyo kwenye gari, ukisikia sauti hiyo uko hospitalini, umelazwa, gerezani, mahakamani, tubu basi, ujue ni Mungu anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu sauti ya Mungu inaongea na wewe ndani mwako. Mungu ameona pengine ulikuwa umeokoka, ulikuwa umetubu dhambi kabisa kwa kumaanisha kuziacha, lakini majaribu, maudhi, mateso, shida mbalimbali zimekupata. Sasa umeamua kurudi nyuma, umeamua kuacha wokovu. Baada ya kurudi nyuma na kuacha wokovu, sasa unasikia sauti nakwambia tubuni basi, rudi, tubu basi, rekebisha mambo yako, hebu rudi basi, hebu rudi kwa Yesu, hebu rudi basi, rudi kanisani tena, hebu rudi tukatubu dhambi. Au upo nyumbani unasikia kitu kinakwambia tubu basi, tubu basi. Unajua hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Wako hata warokole wengi hawaijui sauti ya Mungu. Mungu anaongea na wewe. Ulikuwa umeokoka tangu zamani, ukaacha kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya shida. Isaya 57 mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo ya waliotubu. Kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele zangu na hizo nafsi nilizozifanya. Kumbe tumeokoka. Wakati mwingine umeokoka ukarudi nyuma ukaacha wokovu, lakini sasa unaposikiliza vitu kama hivi, masomo kama haya, au unapita barabarani, au unafanya shughuli zako, unasikia kuna sauti nakwambia tubu, tubu, tubu. Wapendwa, nataka nikwambie, hata kama umeokoka kiasi gani, uko kanisani, unasali, unafanya kazi ya Mungu, unaposikia tubu, jitakase, fanya hivyo haraka, kwa sababu hatujui siku wala saa ya kuondoka kwetu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametubu dhambi zao, lakini Mungu anawatafuta, anatutafuta, tuendelee kutubu. Namba 2, sauti ya pili, sauti ya moyo, sauti ya moyo, sauti ya moyo. Watu wengi hawajafahamu neno hili ya kwamba, ndugu zangu, moyo nao una sauti. Tumeona sauti ya Mungu iko rohoni, lakini vile vile moyo nao una sauti. Moyo una sauti. Angalia katika Yeremia mlango wa 17 mstari ule wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Yaani manake vitu vyote vya ndani ya mwili wako vilivyoko katika mwili wako. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Moyo huwa mdanganyifu, moyo una sauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia ndani yako kuna maneno ya namna hii, yaani ya kukudhoofisha kwa habari za Mungu, kuna maneno ya kukudhoofisha kwa habari ya mbinguni. Kwa mfano, kuna maneno ya kukurudisha nyuma usiendelee mbele na safari. Ujue hiyo ni sauti ya moyo wako, ni sauti ya moyo wako. Moyoni ndipo palipo na shetani anakaa hapo, ndipo palipo na mapambano na shetani anakaa hapo ndani ya moyo. Hapo ndipo mapepo yanakaa na shetani anakaa. Sasa sikiliza kwa makini, mlinda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi, ziwe za uzima, ziwe za uovu. Na anakwambia moyo huwa mdanganyifu. Nataka nikwambie, moyo una sauti, unaongea hivi. Sikiliza, ukisikia sauti inakwambia hapa moyoni, inakwambia hivi, mambo ya mbinguni hakuna anayejua Bwana. Na anafahamu mambo ya mbinguni. Watu wanapiga piga kelele hapa habari za mbinguni mbinguni. Nani amewahi kwenda mbinguni akarudi? Ujue hiyo ni sauti ya moyo, sauti ya udanganyifu iliyombeba shetani. Na watu wengi wamembeba shetani ndani ya mioyo yao. Wanaisikiliza sauti ya moyo, wanafikiria kwamba wamejiumba, wamejifanya, kwa hiyo wao hawana sababu ya kufahamu mambo ya mbinguni, kujua sana mambo ya mbinguni. Hiyo ni sauti ya moyo, ni sauti ya udanganyifu iliyoshikamana na shetani. Yaani unasikia moyoni nakwambia usijisumbue kwa habari za kuhangaika mambo ya mbinguni, mambo ya Mungu, mambo ya mbinguni, achana na hayo. Maana yake Kiswahili kizuri, hakuna Mungu, ndio maana yake. Unaposikia moyo unaongea, usisikilize sikilize mambo ya Mungu, usifuatilie fuatilie sana sana mambo ya Mungu, utachanganyikiwa. Tumewaona watu wengi wameshikashika sana mambo ya Mungu, wamechanganyikiwa. Hiyo ni sauti ya moyo iliyoambatana na shetani ikikwambia kwamba hakuna Mungu. Hiyo ni sauti ya moyo, imewala wengi, imewadanganya wengi na imewapotesha wengi. Biblia inasema katika Zaburi mlango ule wa 14, Zaburi 14 mstari wa kwanza, mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema. Unaona, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa unaona, moyo wako nakwambia kabisa hakuna haja kufuatilia mambo ya Mungu, hakuna haja ya kufuatilia mambo ya mbinguni. Sasa nisifuatilie mambo ya mbinguni, nifuatilie mambo gani? Hiyo ni tabia ya shetani, anaingiza maneno yatoke kwenye moyo wa binadamu. Unashangaa sauti inaongea hakuna Mungu. Hiyo ni sauti ya moyo, hatupasi kusikiliza ndugu zangu. Lakini sio hilo tu, ukisikia hakuna kuokoka, labda mpaka ufe ndipo utaokoka. Unaposikiliza sauti ya namna hiyo, inakwambia inatoka moyoni, hakuna kuokoka. Hakuna kuokoka hapa duniani. Mwanadamu hawezi kusema ameokoka hapa duniani. Hapa duniani kuna dhambi, ataokokaje? Hakuna kuokoka duniani. Hiyo ni sauti ya moyo imeambatana na shetani. Hiyo ni sauti ya kukupeleka mahali pabaya. Oh, wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Wakorintho wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mlango wa 6 mstari wa 2. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Usisikilize sauti ya moyo inakwambia wewe kuokoka hakuko duniani. Kuokoka ni hapa duniani, kwenye shetani, kwenye mapepo, kwenye dhambi ni hapa duniani. Mbinguni hakuna dhambi. Jehanamu kuna mateso, wanaenda wenye dhambi. Sasa kuokoka ni hapa duniani. Ukisikia sauti nakwambia wewe acha kuongea mambo ya dhambi dhambi, mambo ya kuokoka kuokoka, hiyo ni sauti ya moyo na kudanganya. Ukisikia usihangaike na mambo ya Mungu. Wewe tafuta pesa, uwe na pesa Bwana, tafuta pesa. Mambo ya utakatifu, mambo ya wokovu, mambo ya kwenda mbinguni, achana nayo. Ukisikia sauti hiyo inakwambia tafuta pesa, achana na mambo ya utakatifu, achana na mambo ya kwenda mbinguni, ujue hiyo sauti ni sauti ya moyo, nayo inakupotosha. Watu wako matajiri wameacha fedha, wamezikwa bila fedha, wameenda, roho zao zimeenda, raha mbinguni, La motoni kama walikuwa watenda dhambi. Nasema hivi ndugu zangu, asikudanganye moyo, sauti ya moyo isikudanganye kukwambia tafuta pesa. Warokole hawana pesa. Sasa tunahubirije kama hatuna pesa? Unasikiaje hizi habari za mahubiri? Kuletewa tu habari nyumbani ulipo ni gharama kubwa sana. Ni watu warokole wametoa hizo fedha ili usikilize. Kuokoka sio kwa maskini, kwa jina la Bwana. Oh, kuokoka sio kwa maskini. Nataka nikwambie, huo ni uongo wa shetani kwamba ukishaokoka unakuwa maskini. Kwa hiyo wote ambao hawana fedha ni wameokoka. Huo ni uongo wa shetani. Hiyo ni sauti ya moyo inakwambia tafuta pesa. Fedha lina mwisho, utajiri una mwisho. Itafika siku vitaisha vyote, hutakuwa na fedha, hutakuwa na chochote. Kuna matajiri walikuwa mabilionea hawana fedha hata moja, leo wanajuta, wanasema kwa nini tumefika hapa? Sauti ya moyo hiyo. Ukisikia kiongozi wa dini yako anakwambia wewe usijali, fanya mambo yako unayofanya, lakini siku ya mwisho ukifa tutakuombea roho yako itoke mahali pabaya iende mahali pema peponi. Hiyo ni sauti ya moyo inakudanganya. Tumewekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu basi. Nataka nikwambie rafiki yangu, hiyo ndio sauti ya mwisho ya moyo. Moyoni hapa ndipo ambapo shetani amejenga makao yake, amejenga ngome zake, anashambulia kwenye moyo wa mtu. Ndipo shetani amekaa hapo, anaishambulia roho ili roho isimjue Mungu, ili roho isirudi mbinguni mahali pazuri, ili roho isiende kukaa na Mungu mbinguni. Kwa hiyo shetani anakaa hapo. Ndio maana Biblia, Mtume Paulo akasema Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka wa 6, akasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho, tukiangusha ngome na mawazo na kila fikra na kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Hapa kwenye moyo, shetani amekaa kwenye moyo, sauti inatoka kwenye moyo. Bwana wewe, siku ukifa ndipo utaombewa na kiongozi wako wa dini. Hiyo ni sauti ya moyo na inakudanganya. Moyo una ugonjwa wa kufisha, tumeshaiona, tumeshaona katika Yeremia 17:9. Moyo una ugonjwa wa kufisha. Nebukadreza alidanganywa na moyo. Moyo ukamwambia Nebukadreza, angalia ulivyojenga jengo la kifahari hili, jengo la kifalme, wewe ndiwe uliyefanya hivi vitu vyote. Nebukadreza akajifanya sijue ni Mungu alimpa vitu hivyo vyote. Kiburi kikainuka kwa Nebukadreza saa hiyo hiyo. Oh, Mungu alimwacha Nebukadreza kaenda polini kula manyasi miaka 7 kwa sababu aliusikiliza moyo. Nataka nikwambie hivi, mimi na wewe tumeumbwa na Mungu. Nyayo zetu ambazo tunanunua viatu vinaisha, tunaweka na soli haziishi, lakini nyayo zetu haziishi. Ni kwa sababu tumeumbwa na muumbaji wa ajabu. Wewe na mimi tumeumbwa, hatujajiumba wenyewe. Usisikilize sauti ya moyo wako, msikilize Mungu katika jina la Yesu. Sauti ya tatu ambayo ni sauti ya mwisho, sauti ya mwili. Sauti ya mwili. Wapendwa, nataka nikwambie hivi, mwili unashindana na sauti ya Roho wa Mungu. Mwili unashindana na sauti ya Mungu siku zote, siku zote. Mwili una sauti, na huo mwili kila siku unashindana. Na kibaya zaidi, sauti ya mwili ina nguvu kubwa sana, na sauti ya mwili imewapeleka mabilioni ya watu jehanamu ya moto. Watu wanateseka motoni kwa sababu walisikiliza sauti ya mwili. Wakasikiliza sauti ya mioyo yao wakaitii. Baadaye wakaanguka kusikiliza sauti ya miili yao, wameangamia, wamepotea, hawako kabisa, hawako kabisa. Hebu angalie katika Wagalatia sasa mlango wa 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema kwa sababu mwili utamani. Unaona, kumbe una sauti, una sauti ya kutamani. Macho yanaona yako katika mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho ikishindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mtakavyo. Unavyotaka huwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu mwili una sauti kubwa, Na wengi hawajafahamu kwamba sauti ya mwili ina nguvu kuzidi hata sauti wakati mwingine ya moyo, kuzidi hata sauti ya Roho wa Mungu. Mtume Paulo akasema, ole wangu mimi na mwili wa mauti. Angalia katika Warumi mlango ule wa 7. Angalia Warumi 7 mstari ule wa 24. Warumi 7:24. Ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Unaona, ole wangu. Mwili una sauti, mwili unatoa sauti. Mwili, ndugu zangu, kila mtu ajue, mwili ni udongo. Ukifa leo, kama hawajakuwekea dawa, kesho jioni mabuu yameanza kutoka tayari. Tayari funza wanakuwa wanakula huu mwili. Ndugu zangu, tusisikilize sauti ya mwili. Huu mwili ni udongo. Huu mwili ni udongo. Yaani leo ukifa tu tayari wakikuacha pale unaanza kunuka. Unaanza kunuka kwa sababu gani? Ukishaanza kunuka tayari wadudu wanaanza kushambulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni udongo. Lakini watu wengi wanausikiliza mwili. Watu wengi wamepotoshwa na mwili. Watu wengi wameangamizwa na kupelekwa mahali pabaya kwenye mateso na mwili. Mwili ndio uadui wa Mungu. Mwili ndio adui mkubwa wa Roho wa Mungu. Mwili unasema, hebu mwangalie yule mdada, mwangalie yule mdada. Una mke nyumbani, lakini mwili unakwambia mwangalie yule mdada alivyopendeza, kavaa suruali lake, kavaa taiti lake, unaona lilivyombana. Hebu mwangalie ile nguo imepita hivi, iko hivi. Unamtamani kwa kutumia macho yako, kutumia mwili wako, unambeba. Hujui ana virusi vya ukimwi, hujui. Hujui ana magonjwa gani, hujui. Unambeba, unaenda kuangamiza mwili huu wa duniani. Unapata magonjwa, lakini huo sauti ya mwili na kuangamiza tena na kukupeleka jehanamu ya moto kwenye mateso. Wengi wameangamia kwa kuisikiliza sauti ya mwili. Mwili, ndugu zangu, mwili, ndugu zangu, mwili, mwili, mwili umepoteza wengi. Sauti ya mwili nakwambia, wewe ulivyoumbwa hivyo sivyo. Hebu jitengeneze, tengeneze. Umeumbwa hivyo na Mungu, unatakiwa uongeze, uwe mzuri zaidi. Sauti ya mwili inakwambia wewe mkosee Mungu, mkosee Mungu, mrekebishe Mungu, mkosoe Mungu. Hakukuumba ilivyotakiwa kuwa. Ulitakiwa uwe mzuri hivi na hivi, kwa kuongeza vitu vingine hivi na hivi. Unaona mwili unavyopeleka watu motoni. Unaona sauti ya mwili. Unaangalia kwenye picha, unaangalia kwenye runinga, unaona mtu fulani na mwili fulani, ana sura fulani inapendeza, ameikarabati na tengeneza mwili wako. Sauti ya mwili nakwambia, na wewe jitengeneze uwe hivyo, na wewe jibadilishe uwe hivyo. Kinyume chake mbingu na malaika wanasema, oh, huyu anamkosoa Mungu. Vile Mungu alivyomuumba, anaona yeye Mungu alikosea, bora ajiongeze matakataka mengine kwenye mwili wake, ajiongeze matakataka mengine kwenye mwili wake. Mwili una sauti, unakwambia haya mavazi unayovaa ni mavazi ya kizee, unatakiwa uvaa mavazi ambayo yanabana, yanaonyesha utupu, yanaonyesha makalio waziwazi. Kwa hiyo mtu namkuta ametoa nguo za heshima, nguo za adabu, anavaa nguo za kubana zinaonyesha nguo ya ndani au uchi kabisa, anatembea uchi, amebaki nguo kidogo cha ndani. Hiyo yote anasikiliza sauti ya mwili, sauti ya mwili. Nataka nikwambie sauti ya Mungu kupitia Lutu aliwaambia wenyeji wa Sodoma na Gomora. Sauti ya Mungu aliwaambia wenyeji wa Sodoma na Gomora, tubuni, acheni ushoga, matendo ya mwili. Tubuni, acheni kujivuna kwamba Mungu hawezi kuja kuiangamiza Sodoma na watu wake walio wazuri. Mungu anaweza kuja kuiangamiza Sodoma. Lutu anaongea na watu, jamani, sikilizeni sauti ya Mungu. Lakini wale watu walisikiliza sauti za miili yao. Wakasema, wewe niache zinaa, niache ushoga, niache ndoa za jinsia moja, haiwezekani. Wakaendelea kufanya mambo ya machafu. Wakaendelea kufanya mambo machafu ambayo Mungu aliyakataza Sodoma na Gomora. Mungu, ukisoma katika Yuda 1:6, alishusha moto na kiberiti, aliwateketeza wenyeji wa Sodoma. Aliwateketeza wenyeji wa Sodoma, wakateketea wote. Wote waliteketea. Mpaka leo hii wako motoni wanaungua, Wakisubiri adhabu ya ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa nini? Sauti ya Mungu ilipokuwa inalia kwao waliipuza. Sauti ya mwili ilipokuwa inapiga kelele kwao na kusema, endelea na uchafu huo, endelea na uchafu huo, wakatii sauti ya miili yao, sasa wako jehanamu ya moto. Wapendwa, nataka sikiliza maneno ya Mungu leo. Mungu anapiga kelele. Kuna alarm inagonga ndani ya moyo wako unayesikiliza mahubiri haya. Kuna sauti inagonga ndani ya moyo wako. Mungu anaongea na wewe leo hii. Anasema hivi katika Luka, angalia katika Luka, anasema hivi Luka 17, Luka 17 mstari 28 mpaka 30. Biblia inasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikuja moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Sikiliza sauti hii, ndio sauti ya Mungu sasa inaongea na wewe nyumbani kwako, inaongea na wewe pale unaposikiliza, ya kwamba kama ilivyokuwa wakati ule wa Lutu, watu walikuwa wanafanya usodoma wakati wa Lutu, wakati wa Lutu, viungo ambavyo Mungu aliviumba kwa ajili ya faida ya kutoa uchafu, wao wakatengeneza hivyo viungo kwamba ni viungo vya starehe, kwamba ni viungo vya kuwapa furaha katika maisha yao. Walipokuwa wanafanya yale na kusikiliza sauti ya miili yao, ndipo nikaleta moto na kiberiti. Sasa sauti ya Mungu leo inaongea kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa walivyokuwa wanafuata uchafu, walivyokuwa wanafanya vitendo vya mwili, wanasikiliza sauti za mwili. Anasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Sasa hii ni sauti ya Mungu inaongea na wewe kwamba tunapoona hivi vitendo vichafu, tunapoona vitendo vichafu vinashamiri, tunaposikia Waislamu wanapiga kelele, jamani ushoga hatutaki kuona katika nchi yetu. Tunapoona wachungaji wanapiga kelele, jamani shoga hatutaki katika nchi yetu. Tunaposikia serikali inapiga kelele, hatutaki ushoga katika nchi yetu. Wakristo, watu wa Mungu, kiumbe cha Mungu, huu ni wakati wa kuisikiliza sauti ya Mungu. Alisema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Maanake nini? Hapa si mahali pa kulala tena. Unaposikia Dodoma kuna wasagaji, unaposikia Dodoma kuna wafiraji, unaposikia Dar es Salaam wamejaa watu wa tabia chafu kama hizo, ukisikia Tanga wamejaa watu wa tabia chafu kama hizo. Maana yake nini? Ni sauti ya Mungu inaongea ya kwamba sasa hata kama yanatamkwa ni matendo machafu, hata mdomo hauwezi kuyatamka. Maanake mwenye masikio na asikie. Ndiyo wakati wa kutengeneza mambo ya moyo wako, ndiyo wakati wa kutengeneza mambo ya nyumba yako, ndiyo wakati wa kuililia roho yako, wakati wa roho yako kurudi kwenda kwa yeye aliyeitoa. Mungu muumba wa mbingu na nchi umekaribia. Tunaondoka, karibu tunaondoka, karibu tunaenda kwa yeye aliyetupa hiyo roho. Karibu tunaenda, hii miili itaachwa, hii miili itaachwa. Karibu tunaenda, roho karibu inakwenda kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu yale yaliyotendeka Sodoma na Gomora ndiyo yanatendeka leo. Ukiangalia kama Uingereza, Umarekani, nchi zilizoendelea, wanafunga ndoa kabisa, mwanaume kwa mwanaume, ndoa za jinsia moja wanafunga, eti mwanaume amevaa shera. Sasa ndugu zangu, tuyaonapo haya, watu wanapomtukana Mungu kwa matendo yao, kwamba mwanamke hafai kuolewa sasa, ila mwanaume anatakiwa aolewe, huu ni wakati wa Sodoma na Gomora. Huu ndio mfano ule ule wa Sodoma na Gomora. Tumefika mahali pagumu, mahali ambapo tunatakiwa tutubu dhambi zetu. Hii ndio sauti ya Mungu. Sasa ni wakati wa kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kutokusikiliza sauti ya mwili. Huu ni wakati wa kutokusikiliza sauti ya moyo. Huu ni wakati wa kutokusikiliza sauti ya mwili na moyo wako. Huu ni wakati wa kusikiliza sauti ya Mungu inayosema tubuni basi, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Usiuchezee mwili ndugu yangu. Huu mwili unatakiwa ukaishi milele. Lakini Sodoma na Gomora walichezea mili yao. Sodoma na Gomora walichezea mili yao. Hawana umilele mbinguni tena, wana umilele wa jehanamu ya moto. Na wewe yanakuja hayo kwako. Usiposikia huo mwili, usiposikiliza sauti ya Roho, ukausikiliza mwili, huo mwili unakupeleka mahali pabaya, unakupeleka jehanamu ya moto, unakupeleka kwenye mateso. Nataka niwaambie ndugu zangu mnaosikiliza mahubiri haya, yako mateso, yako mateso. Usisikilize moyo wako, usisikilize mwili wako. Unakwambia hakuna haja ya kutengeneza na Mungu, hakuna haja ya kuokoka na kutubu, hakuna haja ya kusafisha njia zetu, hakuna haja ya kusikiliza hawa watu wa Mungu waliookoka. Hakuna haja. Ujue kwamba ndugu yangu unapotea, ujue kwamba unapotea. Huu ni wakati wa kusikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasemaje? Tubuni basi mrejee, tubuni basi mwache dhambi, tubuni basi mwache matendo machafu, tubuni basi. Unaposikiliza mahubiri kama haya, unasikia kabisa moyo wako unapita pita, unakwambia acha ulevi, acha sigara, acha matusi, acha zinaa. Kuna kasauti ndani ya moyo kembamba, hakana nguvu sana, ila kana msukumo mkali, kana kwambia acha pombe, acha pombe, acha sigara. Hiyo ni sauti ya Roho wa Mungu. Acha wanaume wa watu, acha wake za watu, acha kuangalia vitu vichafu kwenye simu. Ukiona hiyo sauti nakwambia tubu, rekebisha, maanake ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inaongea na wewe. Kwa nini Mungu anataka utubu dhambi zako? Kwa sababu tumekaribia na mwisho. Jambo gani linakwenda kutokea? Nataka dunia ijue, watu tujue, tusiwe vipofu. Usije ukasema sikuambiwa. Nataka ujue leo kinachokwenda kutokea, kitu kinachokwenda kutokea hivi punde, sio muda mrefu, kwa sababu mambo ya Sodoma na Gomora yanatendeka. Kwetu kutafanyika jambo hili. Kanisa au watu waliookoka, watu waliotubu dhambi, watu ambao wameokoka wanaonekana leo wamechanganyikiwa. Watu waliookoka wanaonekana leo wameasi dini zao. Watu waliookoka wanamtii Mungu, wanafanya mapenzi ya Mungu, wanaishi kulingana na neno la Mungu, wanafuata yale yote Kristo Mungu aliyoyasema. Wale watu wa namna hiyo, watu hao sasa ndio tunaita kanisa la Mungu. Kanisa sio jengo. Muda mfupi ujao kanisa litanyakuliwa. Watakatifu tutanyakuliwa. Mimi nami nimo miongoni mwao. Oh, tutanyakuliwa. Kufumba na kufumba, parapanda ya Mungu italia. Hebu angalia katika Wathesalonike wa kwanza. Angalia katika Wathesalonike wa kwanza. Ndio maana unasikia sauti ndani ya moyo wako inakwambia tubu basi. Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo linakwenda kutokea hivi punde. Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 10 na tuanzie mstari wa 13 mpaka 17. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala. Haya, twende mstari wa 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai, sisi ambao tuko hai leo, tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangalia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Naomba nitafsiri kwanza mstari wa 15. Anasema kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala mauti. Ni hivi, wale waliokufa zamani, jana, juzi, katika utakatifu, wakati parapanda inalia, wao wako mbinguni sasa hivi. Kuna mahali Mungu amewatunza, lakini parapanda itakapokuwa inalia, kwanza watashuka kuja duniani, makaburini walikozikwa. Kwa dakika moja watabadilika, na sisi tulio hai tutabadilika. Kama itakuwa tuko kanisani kama hivi, maanake ni kwamba nguo tulizovaa zote zitaondoka kwa dakika moja. Tutavalishwa mavazi meupe na sura nyeupe mpya. Hizi sura zetu zote zitaondoka, hazitaonekana, na haya mavazi yote yatadondoka hapo ulipo, yatakaa hapo chini. Maanake wale ambao wanapenda mitumba ndipo watapata mitumba mingi sana, wataokota nguo nyingi sana. Kwa sababu gani? Watakatifu wanaondoka. Roho Takatifu zinaondoka. Hiyo siku naipenda tena, inakuja nayo haiko mbali. Warokole, hapo ni mahali ambapo pa kushangilia Kristo, kwa sababu ndilo tumaini letu la wokovu wetu. Baada ya dhiki, baada ya mateso, tunaenda sasa kupumzika, tunaenda kwa Baba yetu. Hili jambo liko hivi punde linakwenda kutokea, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni, yani Yesu pamoja mwaliko, yani ana sauti ya kutualika, ana sauti ya kutuambia njooni huko mbinguni, na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Maanake sasa Yesu atakuwa yuko mawinguni pale juu, atatoka mbinguni pamoja na malaika wengi sana, pamoja na sauti ya parapanda, pale juu kwenye mawingu. Yesu atatuambia njoo. Watakaosikia sauti hiyo ya parapanda ni wale waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale waliotubu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wanaomtii Yesu mpaka ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale waliokubali kuteswa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale waliokubali kutukana kwa sababu ya Injili. Hao ndio watakaosikia hii sauti ya parapanda. Ni wale wote ambao wanasikiliza neno la Mungu hili leo na wakawa tayari kutubu dhambi zao, kusema mchungaji, nataka na mimi Yesu aninyakue. Kama unataka Yesu akunyakue, tubu dhambi zako leo, kwa kumaanisha kuziacha. Tubu dhambi, kwa sababu usipotubu dhambi zako, warokole tukisha kunyakuliwa tukienda mbinguni, kinachofuata ni dhiki kubwa. Kutakuwa na mateso ya kutisha duniani, kutakuwa na dhiki kubwa. Mpinga Kristo atakuja na mateso makubwa sana. Kutakuwa na mateso ya kutisha sana. Kutakuwa na mvua ya mawe itakayobomoa nyumba karibuni zote zitabomoka, watu watakuwa hawana makazi. Kutakuwa na mafuriko ya ajabu. Ukisoma katika Ufunuo Yohana mlango wa 16, angazia mstari wa 18 mpaka 22 pale mbele, utaona kutakuwa na mvua kubwa ya kushangaza. Dunia inakwenda mahali kubaya. Kutakuwa na mvua ya mawe makubwa yatakayopasua vunja na nyumba za watu. Sasa utakuwa unakaa wapi? Hutakuwa na mahali pa kukaa. Chakula kitakuwa kimesagwa sagwa na hiyo mvua na hayo mawe. Utakaa wapi? Kwa sababu ulimkataa Mungu, utakumbana na hayo. Kutakuwa na majipu. Ufunuo Yohana 16, kutakuwa na majipu kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Jua hili unaloliona litashuka kumwangamiza, kumteketeza mwanadamu, lakini utakuwa uteketei. Kutakuwa na kukosa maji, maji yote yatakuwa ni damu. Hakutakuwa na maji ya kunywa wala kuoga, na wakati huo una majipu katika mwili wako. Naongea mambo haya kama utani. Musa alimfanyia hayo Farao. Musa alipokuwa na mtumishi wa Mungu Haruni, walileta vitu hivyo, walileta mvua kwa Farao. Farao mtenda dhambi na watu wake, walileta majipu kwa Farao. Sasa hayo yanakwenda kutokea kwetu kama hatutatubu dhambi zetu. Ni wale tu waliotubu dhambi zao ndio watakaookolewa, ndio watakaonyakuliwa, ndio watakaoingia mbinguni. Je, swali linakuja, ni sauti ipi ina nguvu kwako? Ni sauti ipi ina nguvu ndani ya moyo wako? Yesu anakuuliza leo, ni sauti ipi ina nguvu ndani mwako? Ni sauti ya moyo wako ndio ina nguvu zaidi? Nimekwambia sauti ya moyo wako inasaidiwa na shetani, kwa sababu shetani anakaa ndani ya moyo wa mtu. Unaweza kuona kipi kina nguvu, sauti ipi ina nguvu? Je, sauti ya mwili wako? Sauti ya mwili manake tamaa. Kipi kina nguvu kwako? Umeshindwa na tamaa, tamaa imekukamata kiasi kwamba huwezi kumtii Mungu. Vitapita, zinaa itapita, mambo yote yatapita, lakini jina la Bwana litadumu milele na milele. Nataka nikwambie kitu gani kina nguvu kwako. Mwili unakwambia vuta sigara, vuta sigara ili uonekane na wewe una fedha. Mtu mwenyewe huna fedha, una pesa za kutafuta upate ya chakula kwa siku. Hiyo pesa utafute ya kula kwa siku, hiyo hiyo ukavutie sigara. Mwili unakudanganya. Tubu dhambi zako leo. Nasema hivi, kuna sauti gani yenye nguvu ndani mwako? Ni sauti ya kulewa. Usiendelee kunywa pombe, usiendelee kulewa tena, usiendelee kuvuta bangi tena, usiendelee kufanya zinaa tena, usiendelee kutukana watu tena. Warokole, nataka niwaambie, huu si wakati wa kugombana, kugombania madaraka. Mimi niwe mchungaji kiongozi, mimi niwe mkubwa, au kugombana gombana. Yakobo 3 ukianzia mstari wa 16, mahali palipo na vita na mafarakano na ugomvi na matukano, hapana Mungu. Huu ni wakati wa kujitakasa. Kipi Kina nguvu kwako. Sauti ipi ina nguvu? Sauti ya Mungu, sauti ya mwili au sauti ya moyo? Wengi tumezidiwa na sauti ya mwili. Mwili unakwambia usiendelee kuokoka kwa sababu kuokoka kuna shida. Usiendelee kuokoka kwa sababu kuokoka hakuna hela. Hutanunua gauni la kupendeza, hutanunua suruali ya kupendeza. Ni wakati wa mwisho wa kutubu. Sikiliza maneno hayo. Yesu anakuja sasa. Waasherati wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Wauaji wanaotoa mimba, unatoa mimba unaua, hutaingia mbinguni. Walevi wote hawataingia mbinguni. Watukanaji wote hawataingia mbinguni. Wenye midhaha wote. Sasa huu wakati wa kutubu dhambi. Nani yuko tayari kutubu dhambi zake? Hutaenda mbinguni pamoja na dhambi zako. Huu ni wakati wa kutubu dhambi zako. Nani yuko tayari kutubu dhambi zake? Naomba simama juu pale ulipo. Kama uko tayari kutubu dhambi zako, naomba simama juu pale ulipo. Tubu dhambi. Kama wewe umeokoka, umeokoka kweli. Je, watoto wako wameokoka? Kama wewe umeokoka, je, dada yako ameokoka? Manake mwisho unakuja. Yaliyowapata Sodoma na Gomora yanakwenda kuipata dunia. Lazima tuwaombee toba dada zetu, tuwaombee toba kaka zetu, tuwaombee toba watoto wetu, wadogo zetu. Huu ni wakati wa toba. Nataka tuombe toba mbele za Bwana. Weka mikono yako mbinguni pale ulipo. Hebu inua mikono yako mbinguni pale ulipo. Pale nyumbani unasikiliza mahubiri haya. Nimehubiri mahubiri pole pole ili nisikupoteze, ili nisikupoteze, ili nisikupoteze. Sitaki uangamie. Ndio maana nimeleta neno hili. Dhambi unayoifanya haitakupeleka mbinguni. Uongo unaofanya haukupeleki mbinguni. Matusi unayotukana hayakupeleki mbinguni. Zinaa unayofanya inakupeleka jehanamu ya moto, inakupeleka jehanamu ya moto. Hasira, kuna watu wana hasira, hiyo hasira inakupeleka motoni. Hicho kiburi ulicho nacho kinakupeleka motoni. Huo ugomvi, unapenda kugombana na kila mtu, na kuna watu huongei nao, huendi mbinguni. Huu ni wakati wa toba. Nataka tutubu mbele za Bwana. Kama umejifahamu wewe ni mwenye dhambi, kama umejijua wewe ni mwenye dhambi, ni wakati wa toba. Pale hospitalini ulipo, pale nyumbani ulipo, kwenye gari ulipo, kanisani, uko kanisani mahali unasikiliza somo hili, huu ni wakati wa kutubu. Tubu dhambi. Labda umeokoka lakini unarudi nyuma. Labda umeokoka ni mchungaji lakini unatukanana na watu kabisa, unatoa maneno ya matusi midomoni mwako, na wewe unasema ni mchungaji umeokoka. Huu ni wakati wa kutubu. Yesu alifanyiwa visa vingi, hakujibu, hakumtukana mtu, alinyamaza kimya. Huu ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Hebu tengeneza moyo wako, weka mikono mbinguni, tuombe kwa pamoja. Yesu anarudi. Sema maneno haya.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Nimeisikiliza sauti ya moyo wangu, nimeisikiliza sauti ya mwili wangu, ninawaka tamaa, ninaifuata dunia, ninaipenda dunia.
Yesu,
naomba msamaha, nisamehe mimi na wanangu ulionipa. Samehe dhambi zetu, maovu yetu,
Bwana makosa yetu,
hatutaki dhambi tena. Tusamehe Bwana. Umetufundisha kwa upole, umetufundisha kwa utaratibu, ili asiwepo kupotea tena. Nimesikia sauti yako Yesu, nimesikia sauti yako Mungu. Leo natubu moyoni mwangu, nisamehe maovu yangu, nisamehe dhambi zangu, hasira zangu, kiburi changu, tamaa yangu. Nisaidie Bwana, nishinde dhambi, dhambi ya sigara, dhambi ya ugoro.
Yesu nisamehe.
Naomba toba, samehe na nyumba yangu, samehe na mke wangu, samehe familia yangu. Tangu sasa Bwana, unapokuja unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke katika ushindi.
Yesu,
Nipe neema ya kushinda dhambi.
Yesu, Yesu, usinipite,
usiniache, usinisahau, nikumbuke katika ufalme wako sasa na hata milele.
Amen.
Kama unataka kuendelea kujifunza kwetu, basi bofya kwenye simu yako katika YouTube andika Isaya Kapagi TV, utatukuta hapo pamoja na Facebook. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kunipigia tuongee, basi namba zetu Ni 0754 89 84 96, namba ya Voda. Namba ya Tigo 0652 5643 27. Natamani sana unipigie simu niongee na wewe. Natamani sana kukufahamu uko wapi ili niendelee kukushauri katika wokovu. Piga namba hizo, tutaongea. Mungu akubariki. Tuonane tena Jumapili ijayo. Oh, wakati kama huu, mahali hapa hapa. Bwana Yesu akubariki. Bye bye.